Mtu mzima William Leonard Robert wa pili ambaye alizaliwa Januari 28 mwaka 1976 mpaka this time around tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama RICK Ross ambaye ana miaka 46. Mpaka this time around ndiye major brand ambassador wa kinywaji ambacho kinafahamika kama Belaire. As you know, ndani ya brand hiyo wanayo brand ndogo ambayo inafahamika kama Black Bottle Boys kwa au Black Bottle Boys, moja kati ya brand ambayo imekuwa inasimamiwa na wasanii tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya USA, most especially watu wenye ushawishi. Last time tuliona wanamtumia Diamond Platnumz, Keng Zoze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Namzungumzia CEO wa Record Label WCB Wasafi, lakini CEO pia Wasafi Media pamoja na Wasafi Bet na makampuni mengine. Last time tulimuona anamtumia most especially katika kutangaza hiyo Black Bottle na akawa amejiunga kwenye Black Bottle Boys, na ilikuwa ni rahisi sana kwake yeye kuweza kutengeneza collab na msanii RICK Ross ambayo ilifahamika kama Waka Waka. This time around neema imekuja kwa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye alizaliwa tarehe 15 Machi ya mwaka 1994 sehemu ambayo inafahamika kama Chitoholi huko Mtwara. Neema imekuja vipi this time around? Mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal ameweza kuthibitisha kuwa moja kati ya wale ma Black Boys, moja kati ya watu ambao wamekuwa ni ma brand ambassador wa kinywaji hicho cha Belaire, na akiwa anaungana na RICK Ross na watu tofauti tofauti kutokea pande tofauti tofauti. Tumekuwa tukiona wasanii wakubwa, most especially wasanii kutoka hapa hapa East Africa wakiwa wanalamba deals za Belaire. Na kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba Harmonize ameweza kuthibitisha hivyo kupita katika inaitwa Insta Story, na baada ya kuwa amethibitisha hicho kupitia katika Insta Story kwamba amelamba mkataba mnono yeye pamoja na Belaire, na this time around anakuwa moja kati ya wale ma brand ambassador wa Belaire, na mpaka this time around anaungana na wasanii wakubwa akiwemo mtu mzima Robert Williams wa pili, na wasanii wengi tumeona hapa East Africa wamekuwa wakitumika watu kama kina Hamisa Mobetto pia ambaye pia anatajwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima RICK Ross, lakini pia tulimwona Diamond Platnumz, as I told you before, Diamond Platnumz, King Zoze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine wanapenda kumuita Nasibu Nyange na majina mengine kibao. Lakini pia producer wa Diamond Platnumz ambaye amefanya naye kazi nyingi, hit song nyingi, mtu mzima S2 Kids pia ni mmoja kati ya watu ambao walihusika au wanahusika kwa namna moja ama nyingine na hii issue ya Black Bottle Boys. Nataka nikusogeze na kila kitu leo ambapo kinaenda ku happen kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal CEO wa klabu ya KMW. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Na kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kutoka color zinaitwa. Kumbuka kwamba tayari jiunga na Family Media na imefuata metote makali ambao unastahili kuyapata, utakuwa ukiyapata hapa hapa Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile zote kala ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukikuletea hapa hapa Media. By the way, shout out kwa kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea Uganda nazungumzia 256 pia tunawaona the way ambavyo mna show love kwa comment section. Hiyo inatufaa sisi tuendelee kujifuma energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. Na wanetu pia kutokea Rwanda, Burundi, tumekuwa tukiona the way ambavyo mna show love, tunajifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho unastahili kuweza kukipata. Kikubwa ambacho nategemea kwamba maoni yako yatakuwa ni muhimu, utanidropishia maoni yako kwa comment section mwishoni mwa video hii. Sasa hii itakuwa ni nafasi nzuri kutoka kwa mtu mzima Harmonize Mwanenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal kama amelamba mkataba na Belaire. Tunajua kwamba makampuni kutokea nje wamekuwa wakitoa mpunga mrefu, mchele mrefu kwa ajili ya watu ambao wamekuwa kama ma brand ambassador. Last time pia tumemwona Harmonize akiwa ni brand ambassador wa mishe tofauti tofauti. Tunazungumzia issues kama Sayona Twist, lakini pia amekuwa ni brand ambassador wa NMB, CRDB, I mean CRDB, CNMB, I'm sorry. Lakini pia tulimuona last time Harmonize akichukua ubalozi wa makampuni ya bima. Harmonize pia ni mmoja kati ya maambasada wa sigara za Yes. Amekuwa akilamba deals tofauti. This time around tunamuona yuko na Sick VR, wengi tukiita Sick Virtual Reality, Moja kati ya platform ambayo imekuwa ikiwaunganisha watumiaji wa muziki pamoja na maartist au wale watengenezaji wa muziki ambao wamekuwa wakifanya performance tofauti tofauti. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikiwajenga sana wasanii kutoka ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini Harmonize pia ni moja kati ya watu ambao ni maambassador wa Seek VR, moja kati ya mtandao ambao ulioriginate nchini Ghana, umeanzishwa na mwanamama ambaye anafahamika kama Mel Spio ambaye ndiye mwanzilishi wa mtandao huo. This time around Harmonize ni balozi. Kwa hiyo kwa hii Bele ambayo amepost kupita katika Insta story, kama kweli atakuwa amelamba mkataba huu mnono, tunategemea kwamba hii itazidi kumjenga Harmonize, na tunajua wasanii wanapokuwa wakifanikiwa anakuwa ana kundi kubwa nyuma ambalo linamtegemea kwa maana ya madancers, machoreographers, madesigners, ma video vixens, watu tofauti tofauti, hawa madirectors, watu wengi, managers wengi wanamtegemea kuona kama mkono utaweza kuingia kichwani, I mean kinywani kwa upande wake Jeshi kama Jeshi. Kwa nategemea kuna vitu vingi ambavyo vita happen this time around kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea this time around, na maoni yako as I told you before yatakuwa ni muhimu kuyadropisha kwenye comment section, lakini usisahau pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. As we all know, pia Jeshi ni moja kati ya watu ambao wameweza kuachia ngoma moja ya bonge la inspiration song, wengi tukiifahamu kama Balesa, mpaka nazama mitamboni, zaidi ya watu milioni 2 wameweza kuitazama kupitia katika mtandao wa YouTube. Lakini tunajua kwamba imekaa namba 5 trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, huku ikiwa ni ngoma ambayo inasumbua kweli kweli kweli. This time around ni ngoma ambayo imeweza kupokelewa vizuri kutokana na the way ambavyo ujumbe umechorwa humo ndani. Lakini achana na ujumbe ambao umechorwa humo ndani, ni moja kati ya ngoma ambayo ina mapokezi makubwa, most especially kwa watu ambao wanafanya muziki this time around hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwenye comment section, usisahau pia kulike pamoja na kusubscribe. Bana, moja kati ya kitu pia ambacho kina trend, yule ambaye alikuwa ni msemaji wa shirikisho la vyama vya muziki hapa nchini Tanzania si mwingine ni mtu mzima Steve Nyerere. Mapema leo ameweza kujiuzuru ule wadhifa ambao alikuwa nao na kusema kwamba huenda kuna vitu vingi ambavyo vita happen, tunasubiria kwamba huenda labda kuna mtu mwingine ambaye atateuliwa, lakini mpaka this time around kitu ambacho kinazidi kuwa kizungumkuti ni tuzo za BASATA. Baada haijajulikana kwamba hizi tuzo zitakuja kuwa na ushawishi kwa namna moja ama nyingine, au ni tuzo ambazo hazitaweza kwenda mbali na watu wengi wameweza kuzisusia kutokana kwamba WCB nzima hakuna mtu ambaye yupo kwenye tuzo. Ukimzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, Kang Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tanzania ukipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, lakini ukimzungumzia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, wengi wakipenda kumuita Raymond Mwakyusa, ukimzungumzia mtu mzima Zuhura Kopa, wengi tukimfahamu kama Zuchu, ni mmoja kati ya watu ambao hawapo kabisa kwenye tuzo. Kwa nategemea kwamba kuna maoni yako, utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section na sign out. Boom shakala.